Kwa jina naitwa Evelina Mkumbo Kadawa. Nilikuwa na ganzi mwaka 99. Nikaanza kufanya mazoezi nikaanguka. Nikasikia kwenye kifundo mgongoni tap. Ndio hapo sijainuka tena. Na hapo nikiwa na watoto watatu, wawili wa kike, mmoja wa kiume, ukiwa wakubwa. 2008 jina lake alikuwa anaitwa Lucy, akawa amefariki. 2017 wa kiume alikuwa anaitwa Daudi, naye akawa amefariki. Akawa amebaki Adija ndio ambaye yupo, lakini hapa hayupo, yupo kwa mume wake hapo Beach Boy. Kwa hiyo mimi nipo na mama mmoja wa Kigoma ambaye ananisaidia saidia hapa. Yeye alitafutwa na mtoto wangu mimi kwamba nenda kwa mama ukamsaidie tunapowezekana kumsaidia. Na yule mama akakubali, ndo akaja hapa ananisaidia saidia hapa kunipindua, lakini chakula mpaka niombeombe kwa watu, naomba mwenye moyo ndo anatoa 20,000, 10,000. Akisha nipa hiyo, naenda natoa hela kwa yule mama mpika chakula hapo, natoa 5,000, nakula siku 7 hiyo 5,000. Natoa tena 5,000 nakula siku 7. Kwa mlo wangu mimi ni wa mara moja, ni saa 3 usiku au saa 2 usiku kwa kila siku, mara moja. Sili kila nini muda au asubuhi, mchana, saa nini kwa siku nakula sahani moja ya saa nini saa 3 usiku. Nilienda Muhimbili mara 3, wakaniambia hamna kitu. Na mara ya tatu, hata ya tatu ni wakawa wameligundua hilo, wakaniambia toa 100,000. Nikawa 100,000 kipindi hicho ngumu, nikawa sina. Basi tena walijitahidi kila aina mbinu watu wa kanisani, lakini ishindikana. Ilikuwa ngumu kipindi hicho sana, makanisa yalikuwa bado hayana sana sadaka, ilikuwa ni ngumu sana. Na hata hivyo kunipeleka kwenye vipimo ilikuwa ishu kubwa. Nawekewa bambino nyuma ya sehemu za siri huko kiunoni, nikijisaidia sasa, huyu mama ndio anatoa na anaweka hapo, akiwa wakija wale mtoto wangu au yeye mwenyewe, kuna maji anamwagia hapo, ndo hivyo. Mimi hapa ni nyumbani kwangu. Nimejenga. Nilikuwa na mume wangu. Mume wangu alikuwa dereva, ni mtu wa Rufiji Kilimani. Ndio akawa naye akawa amefariki mwaka 2007, 2003 mwezi wa 7 yeye. Ndio akaniacha na hawa watoto ambao niliwalea, ambao nilimkuta nao akiwa na wake zake wa zamani, lakini wake wale hawakujenga na wao. Nimejenga mimi mke wa 5 kwa namna ya kilimo cha miogo huko Kitonga. Nilikuwa nalima miogo ya mahindi nakuja nauza, ndio nikawa tunajenga hapa. Hata alipofariki ikabidi mimi upande wa huku ndio nikapewa mimi chumba hiki na kile pale na huko ukumbi, ndio nini haki yangu mimi na ndugu wa marehemu. Kwa upande wa huko uwani ni kwa ajili ya watoto wa marehemu. Mimi ni mtu wa Singida, kijijini kwangu kunaitwa Bambalaga. Shule ya msingi ndiko nilikosomea miaka ya nyuma ya 70 huko. Kule wazazi wangu walikufa wote. Wapo wakina wa bibi mdogo, lakini ndio hawana nani, hawana msaada wote, wala namba zao nilikuwa nazo wakafuta na wakasema nawasumbua, nikawaacha. Kwa hiyo mimi naishi kwa neema ya Mungu na msaada ya watoto wa Mungu ambao nikiwaomba msaada kupitia simu Wananirushia hela ndo nakula. Ndugu zangu, kakaangu mmoja yuko Zakiemu hapo, mmoja yuko Morogoro, mmoja yuko huku nani Dar es Salaam hii, lakini baada ya kuona nazidi kukaa miaka na miaka, wamekata tamaa, wameniacha. Yule mtoto wangu hana chochote kwa kweli. Hata hao ndugu zangu wenyewe hawaji tena. Tangu 2017 hawajaja tena. Mimi naomba tu msaada wote ule, siwezi kusema labda hiki na hiki. Ile serikali ambayo inaweza ikasema kwamba tumsaidie hospitali haya, tumsaidie nini chakula haya, basi ndio hivyo. Kikubwa matibabu. Sasa kule kule kwenye matibabu nitaenda kukaa na nani? Kuna zoruba mama kule nimekaa mimi. Kuna zoruba utalia mpaka utakala hakukuinua, kuna mpaka uwe na hela. Wanangu msisikie jamani, jamani msisikie. Mheshimiwa Rais, mimi mpendo wangu na mawaziri wake na wabunge wake, naomba tu wanisaidie kunipa chakula na mavazi kama vile matambaa ya kujifunika. Napewa kama hivi msaada kuinuliwa, napewa chakula, nisubiri siku zangu za kwenda kwa Baba.
Jina naitwa Shafii Ramadhani, sema kweli ni mkazi wa Kiburugu hapa Foma Wayamba, na ndo kama mnavyoona hali ya bibi huyu hapa huyu tokea miaka hiyo, yani tokea tuseme mimi ni mdogo, yani tatizo hili nimemkuta nalo mpaka sasa hivi nilivyo hivi, na ana watoto wamefariki, ila akabaki mmoja, ndo kama alivyoelezea mwenyewe hali yake na jinsi ilivyo. Kwa alikuwa anaomba Watanzania muweze kumsaidia bibi yetu, mama yetu, mlezi wetu. Kubwa msaada unahitajika kama mavazi, kumbadilisha hapa, chakula na misaada tu mingine mtakayoona wenyewe inapendeza kumsaidia, sawa. Atakayependa kumsaidia na namba zake hizi hapa atajia 07 86 97 40 89, 07 86 97 40 89.
Jina naitwa Perpetua Andrea Balagomwa, ni mkazi wa Mbagala Kiburugwa. 2019 ndio nilifika hapa kama mzazi mlezi, yaani mama yangu mlezi. Sio mama wa kunizaa, ni mama yangu mlezi. Ndani ya moyo wangu niliguswa tu, nikaja kumhudumia huyu mama. Wakati niko natafuta chumba cha kupanga, nitafuta kile chumba, nikawa nimempa mtu hela nitafute kile chumba. Baadaye kama amepata kile chumba, lakini baadaye akawa amekutana na mwanae na mama huyu, akasema usimwambie kama ni shemasi, usimwambie akapange, naomba mwambie aje akae na nani, na mama yangu. Yule dada niliyempa ile hela nitafute chumba, akaja kaniambia, mimi siwezi kuja kwenda kukaa na mtu, kwenda kukaa na hawa mama ambao hata Mungu hawamjui, tutakuwa tunasumbuana. Akasema hapana, mama yangu yeye ameokoka, ni wa miaka mingi, ni mlokole yule wa zamani. Kaambia sawa, nitajitahidi nimsihi Mungu anieleze, je, nitapata kibali cha kwenda kukanyaga mahali pale kwenda kumhudumia yule mama? Maana kumhudumia kunatoka ndani, hakukurupuki tu moja kwa moja. Naweza nikakurupuka, mwisho wa siku nikashindwa. Basi siku nikawa nimelala usiku, sina hili wala lile, siwazi, nikapata njozi, niko namhudumia huyu mama. Nililetewa picha moja kwa moja yule mama jinsi alivyo, lakini sasa nikawa simuelewi, sielewi ni nani. Mbona huyu mtu namhudumia lakini simjui ni nani? Sasa ilivyofika siku nikawa nimeonana na yule mwanae, nikamwambia nipeleke kwa mama yako. Nilivyokuja hapa nikamuona huyu mama, nikamuona ni ile ile sura niliyoiona kwenye nini, kwenye njozi. Nikamwambia sawa.
Basi nikamwambia mama, sawa, mimi niko tayari, nitafanyaje? Nitakusaidia. Nitakuja hapa. Nilikuja na wanangu. Baada ya kuja na wanangu wote watatu, tukaishi mahali hapa kuanzia hiyo 2019 mpaka leo. Ninamhudumia huyu mama kama mwanae. Na mwanae anakujaga hapa mara moja tuseme kwa mwezi. Ndio anakuja hapa. Mimi changamoto zote zinazozipitia huyu mama mimi ndio nafanyaje? Nazibeba. Hususan kubwa huyu mama tatizo alilonalo hapo alipo hakai. Yaani hakai kabisa, na kula kunatumika mkono mmoja. Nadhani ni huu hapa ndio unaotumika huo mkono. Yaani apenye kwa kutetemeka mpaka ajefikishe kile chakula mdomoni ishida. Lakini sasa kama mimi sipo kama hapa, hakuna mtu wa kuweza kumsaidia. Hayupo. Hata apatwe na tatizo lolote lile aite watu hawawezi kutokea kumsaidia huyu mama. Wanamwacha vile alivyo, labda nimefika saa 1 au saa 2, labda kama asubuhi nilivyoondoka nimemfanyia mazingira, alafu mimi nikaondoka, alafu nikirudi ndio nitamkuta yuko vile vile. Kwa mfano kama amejisaidia utamkuta yuko vile vile. Hana msaada wowote ule mtu wa kuweza kufanyaje kumsaidia. Nitafika pale mimi nitamfanyia mazingira yote ataka sawa, nitaenda kumchukua, namchukulia chakula nampa anakula, mambo mengine yanafanyaje yanaendelea. Kuna kucha tunasonga, siku zinaenda mpaka sasa ni vile vile. Changamoto alionayo kwa kweli huyu mama wamejitahidi sana, inavyosemekana wamejitahidi sana kumhudumia. Wamempeleka mahospitalini, wamempeleka wapi na wapi huko, lakini ndo hali mnaiona ndo hii alionayo huyu mama. Yaani hakai, hamna msaada wote ule anaopata. Yaani hakuna, yaani kwa ujumla msaada wote ule anaopata hamna. Zaidi yangu mimi pamoja na mwanae, hiyo mara moja kwa mwezi akija, anatuma kijukuu chake kinakuja hapa, tunasaidiana, tunamkarisha hapo, tunamuogesha, mambo mengine yanafanyaje yanaendelea. Kwenye upande wa chakula, mama huyu kwenye upande wa chakula, at least hata mimi mwenyewe naimhudumia, naweza nikuta siku na changamoto nisipate. Unaona? Kwa sababu unapomhudumia mtu kama huyu, hujara, unatumia nguvu. Natumia nguvu kumnyanyua huyu mama, natumia nguvu kumkalisha pale, nimuogesha, afu natumia nguvu kumrudisha pale. Sasa kama sijala, nina njaa, naweza nikashindwa kufanya kile kitu. Lakini kabisa kabisa changamoto alionayo huyu mama, vifaa vitendea kazi. Vitendea kazi mama huyu hana. Unaweza kujikuta mama anajisaidia, tunatumia mikono. Lakini kwa sababu tunamwamini Mungu, Mungu anatukinga na yale maradhi. Lakini kisheria, kiafya sio sahihi. Kwa hiyo tungeomba serikali kama inatusikia, mama huyu asaidiwe. Mama huyu afanyeje? Asaidiwe pamoja na jamii ile inayomsaidia, ifanyeje? Ishirikiane nao ili aweze kuwa anapata angalau hata vifaa vya kumhudumia huyu mama. Anaweza kujikuta kwa mfano kama hizi nguo anazozilalia sasa zimeshachoka. Unaona? Zimeshachoka. Kama hajajitokeza mtu akuja, anaendelea kulalia zile, tunamtoa, tunamfulia, alafu tunamrudishia zile zile. Matibabu alishafanyiwa, lakini bahari iliendelea kuwa vile vile. Miaka 26 imefika. Kwa sababu mimi nakuja hapa ya 2019 ilikuwa na miaka 18. Sasa mimi mwenyewe hapa nilipo nimefikisha miaka 7 sasa niko hapa. Kwa hiyo changamoto kubwa tu anayo huyu mama, anatakiwa apate msaada. Angalau hata serikali muone, hata yeye pia, hata kama atembei, bado yuko hai huyu. Bado yuko hai, anatakiwa apewe nini? Msaada wa kuweza kumsaidia. Angalau hata kitengo hapa. Kwa mfano kama hajaomba hawezi kula. Inabidi apige simu, unapigia simu chukue, mpigie watu. Ukimpata yule mtu wake ndio unampa simu anaongea. Jamani huko nakufana njaa, naombeni mnisaidie, naombeni hivi na hivi hivyo. Mwenye kumtumia 10,000, mwenye kumtumia 5,000, maisha yanafanyaje? Yanaendelea. Mimi nafanya biashara ndogo ndogo, nauza samaki. Nauza samaki, sasa unajikuta ule msingi wangu tumike kula. Nabaki nazunguka na msingi ule ule. Hausongi mbele kwa sababu watoto nasomesha na kula kwenyewe hivyo. Kwa hiyo msingi wangu unakuwa ni mdogo, hauwezi, haujikizi mahitaji. Kutimiza mahitaji.